Andika, Mungu anashuka na kuliokoa na mabaya. Tunapoliombea taifa, Mungu anashuka na kuliokoa hilo taifa na mabaya, dhidi ya mabaya. Faida ya kwanza, Mungu hushuka na kuliokoa dhidi ya mabaya. Nyakati wa Pili sura ile ya 7. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7. Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 13 mpaka wa 16 pale. Anasema hivi: nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko wote hapo eh? Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Kujinyenyekeza kunaambatana na kufunga. Bwana asifiwe sana. Tunapofunga na kuomba ni dalili namba moja kwamba tumenyenyekea kwa Mungu. Na Mungu anaona tumenyenyekea ili iweje? Tunataka maisha mazuri? Tunataka kufanikiwa? Hapana. Tunaliombea taifa dhidi ya mabaya ambayo shetani ameamuru yaje, ambayo shetani ameyaleta. Kwa hiyo yeye anasikia kutoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa muda mrefu sana sijawahi kuhubiri kwa sauti. Ndio uone taifa unapoligusa unakuwa umewagusa wenyewe. Bwana asifiwe sana. Unakuwa umeyagusa yenyewe makuu ya nchi yaliyowanda katika Tanzania yanaye control. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tunapoliombea taifa tukiwa tumenyenyekea na kutubu dhambi zetu na kushuka kwake, yeye atasikia. Anasema ataliponya taifa letu dhidi ya mabaya ambayo yanaendelea kwenye hilo taifa. Sasa wewe ni shahidi, mambo mengi sasa hayako au hayaendi vizuri kwenye taifa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo chungu mzima hayaendi vizuri juu ya taifa letu. Amani ambayo tulikuwa nayo sio tulionayo sasa. Hali yetu ya kimaisha ambayo tulikuwa nayo sio tulionayo sasa. Kwa ujumla mambo hayaendi vizuri. Sasa sisi kanisa hatujapewa jukumu la kulaumu. Hakuna kitu kinamuumiza Mungu kama manunguniko. Mambo yanapokuwa mabaya alafu tunamnungunikia Mungu. Wana wa Israeli walimnungunikia Musa, lakini yale manunguniko Mungu aliona ni moja kwa moja anaenda kwa Mungu mwenyewe. Akafungua ardhi ikaomeza wale waliokuwa wanalaumu, wanashindana na Musa. Mungu ametupa nafasi ya kuomba. Ndio maana hapa anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu, nitasikia kutoka mbinguni na kuliponya hilo taifa. Sasa nchi tuliyopewa mimi na wewe, tumepewa Tanzania. Bwana asifiwe sana. Tusipoiombea Tanzania hakuna atakayeiombea. Yaani wewe usipoliombea taifa lako, usifikiri Kenya wataiombea taifa lako, usifikiri Uganda wataiombea.
Jina la Yesu. Anaposema walioitwa kwa jina langu ni wale ambao wamemwamini Yesu, maisha yao wameyaweka kwa Mungu. Maana mahala pengine Mungu anasema hasikii maombi ya wenye dhambi. Ndio maana hapa anaanza kusema wakinyenyekea, wakaziacha njia zao mbaya. Tumefunga na kuomba kwa siku 7. Tumekuwa tukimlilia Mungu hapa kwa siku 7. Tuko hapa toka Jumatatu tukimpazia Mungu sauti. Hatuombi ya kwetu, tumekuwa tukiomba juu ya taifa letu. Tumeacha yale ya kwetu ambayo tumemwomba Mungu mara nyingi. Wiki hii tukasema iwe ni wiki ya kulipeleka taifa letu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo faida ya kwanza inayopatikana tunapomlilia Mungu juu ya taifa letu, Mungu anashuka na kuliokoa dhidi ya mabaya, mabaya ya magonjwa, mabaya ya mafarakano, mabaya ya mauaji. Leo tunaona kuna upotevu wa watu. Tulizoea kuona watu wakipoteza magari, mtu anaibiwa baskeli, pikipiki. Sasa pikipiki yangu nimenyang'anywa, nimeibiwa, gari yangu imeibiwa. Tulikuwa tunapoteza vitu vinavyoonekana. Leo kuna upotevu wa watu tena wenye akili timamu. Hii sio sawa. Hiyo sio hali nzuri kwa taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usisubiri mpaka upoteze ndugu yako wa karibu. Unapoona mabaya haya, chukua hatua ya kumuita Mungu. Chukua hatua ya kumwambia Mungu, tunakuhitaji juu ya utawala wa taifa letu. Tunakuhitaji juu ya taifa letu. Tukikaa kimya, tunampa nafasi shetani ya kuendelea kufanya anachokitaka. Lakini tunapomuita Mungu, yeye anashuka, atatuokoa, ataliponya taifa letu dhidi ya hayo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Zaburi ile ya 107. Zaburi ya 107. Kwa mhubiri sauti ndo kila kitu. Kwa hiyo yani najisikia vibaya ninavyoifikisha huo ujumbe kwako kwa sauti ya aina hii. Zaburi ile ya 107. Lakini tutafika tu, wala usiogope. Zaburi ile ya 107. Zaburi ya 107. Kuanzia mstari ule wa 19 mpaka wa 20. Anasema hivi: wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake kuwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Angalia, hawa wenzetu walifikwa na mambo ambayo hayakuwa mazuri juu ya taifa lao, hayakuwa mazuri juu ya maisha yao. Lakini angalia uamuzi waliochukua. Hapa anasema walimlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Maana analituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo tunapomlilia Mungu juu ya taifa, liko neno litatumwa kwenye taifa letu. Hilo neno linapotumwa na Mungu halitamrudia bure, litayatimiza yale ambayo Mungu amelituma kwetu. Haleluya kanisa. Hao walikuwa na shida zao, walikuwa na mambo wanapitia, wakaamua kuungana pamoja, wakampazia Mungu sauti zao. Anasema wakamlilia Bwana katika shida zao, akawaponya na shida zao. Kwa nini? Alilituma Neno lake. Ina maana wasingemlilia, hilo neno lisingetumwa kwao. Tunapokaa kimya wakati shetani anafanya mabaya ndani ya taifa, kwa sababu Mungu ana watu wake katika taifa, shetani naye ana watu wake katika taifa. Ni aidha ni Mungu au ni shetani. Kwa hiyo watu wa shetani wanategemea kufanya kazi zao wakiangalia watu wa Mungu wanafanya nini. Watu wa Mungu wakinyamaza, shetani anafanya kazi haraka sana, anafanikiwa sana katika utendaji kazi wake. Lakini watu wa Mungu wakiwa macho, wakiwa wanaomba, wakiwa wanaangalia taifa kwa maombi, watu wa shetani utendaji wao kazi unazoofika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kila mtu ana uwezo wa kumkabili shetani. Wako watu ambao Mungu amewapa mamlaka ambalo ni kanisa lake. Ndio maana anasema yale niliyoyatenda mimi na nyinyi mlioniamini mtayafanya, tena zaidi ya hayo mtayatenda, kwa sababu naenda kwa Baba yangu, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu mtatendewa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo sisi tuliomwamini Yesu tuna mamlaka ya kukabili falme za giza na kumwambia mauti, kaa pembeni, hautaendelea kuharibu Tanzania. Lakini tukikaa kimya, shetani anafanya kazi sana, akitumia maajenti wake, akitumia watu wake. Mungu ana watu na shetani ana watu. Ndio maana Yesu anasema toka asubuhi niliwanyoshea mikono watu wangu, lakini wasione, wasitazame. Kwa hiyo Mungu anatuangalia, anatunyoshea mikono yake akitegemea kuona tutapeleka mahitaji yetu kwake, tutamwambia juu ya kile kinachoendelea kwenye taifa letu. Lakini anashangaa anapotuona tumenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa hawakunyamaza, walimlilia Bwana katika ziki walizokuwa wanapitia, akawaponya na ziki zao zote. Hulituma neno lake huwatoa katika maangamizi yao. Kwa hiyo hata mimi na wewe mchana wa leo tutampazia Mungu sauti zetu. Liko neno la Mungu la majira ya kwetu haya litatumwa Tanzania. Bwana atatuokoa na mabaya yote yanayoendelea Tanzania. Haleluya kanisa. Usikate tamaa wala usiogope. Liko neno la ushindi juu yetu. Liko neno la nguvu juu yetu. Angalia jambo la pili, nitaenda haraka haraka ili tupate muda wa kuomba. Angalia jambo la pili, faida ya pili. Faida ya pili inayopatikana unapoliombea taifa lako. Andika, Mungu hugeuza moyo wa mfalme. Mungu anaugeuza moyo wa mfalme kama atakavyo yeye. Tunapoomba juu ya taifa, Mungu anageuza moyo wa mfalme wa hiyo nchi, wa hilo taifa, kama atakavyo yeye Mungu. Mithali 21 bado tunaandika, Mungu anageuza moyo wa mfalme kama atakavyo yeye. Mungu hugeuza moyo wa mfalme kama atakavyo yeye. Mithali 21 mstari ule wa kwanza. Mithali 21 mstari ule wa kwanza. Nini kinatokea tunapoliombea taifa? Mungu hugeuza moyo wa mfalme kama apendavyo Mungu mwenyewe. Mithali 21 mstari wa kwanza anasema hivi: moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana kama mifereji ya maji, hugeuza popote apendapo. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana Ya maji hugeuza popote kama apendavyo. Kwa hiyo sisi tunapoomba juu ya taifa letu, Mungu ametupa mfalme wetu anaitwa Rais Samia. Kwa hiyo moyo wa mfalme wetu, wa rais wetu, unakuwa mkononi mwa Mungu kama mifereji ya maji. Na Mungu anachokifanya, anaugeuza ule moyo wake kama apendavyo Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Biblia mahala pengi, Mungu aligeuza mioyo ya wafalme. Ukisoma habari ya Nebukadreza, kwa maombi ya wale vijana Mungu alikomesha kiburi cha Nebukadreza, akaukata ufalme wake, akaenda akakaa nyikani kwa muda ulioamriwa. Hata yule malaika anakuja kukata ufalme wa Nebukadreza, anasema si mbingu wala si mimi, bali Mungu amenituma kutekeleza matakwa ya wanadamu. Wale vijana waliamua kumsihi Mungu, kumwomba Mungu kwamba amwambie, amfundishe Nebukadreza ajue kwamba Mungu wa mbingu na nchi ndiye anayetawala. Akamwondoa Nebukadreza mahala pake kwa maombi ya wale vijana, akaenda polini. Na Nebukadreza anarudi anamuinua Mungu wa kina Meshaki, Mungu wa Danieli, Mungu wa kina Abednego. Kwa nini moyo wake uligeuzwa? Hapa anasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana kama mifereji ya maji, hugeuza popote apendapo. Usipoomba, moyo wa mfalme unaweza kuwa mkononi mwa adui. Usipoliombea taifa lako, moyo wa watawala unaweza ukaongozwa na shetani. Wewe ukaona mtawala anafanya tofauti, anafanya mambo ambayo wewe huyapendi, ukimlaumu haisaidii, kwa sababu kama Mungu anaweza akauweka moyo wa mfalme kwenye mkono wake na akamuongoza kama apendavyo, hata shetani anafanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Usipomwombea mfalme, usipoliombea taifa, moyo wa mfalme wako, moyo wa watawala unaweza ukawa mikononi mwa shetani, na shetani akawaongoza kama anavyotaka yeye. Tukasema mtawala, utawala huu sio, uongozi usio, ukawa unalaumu tu, lakini mbingu zinakuuliza unamwombea. Mungu anakuuliza unamwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia neno la Mungu anasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana endapo tunaomba juu ya taifa letu. Hatujapewa mfalme mwingine, tumepewa Mama Samia. Bwana asifiwe sana. Ukikaa kimya, maanake unamwachia adui au control moyo wake, au control fahamu zake. Lakini ukimwombea, Mungu atamshika, atamwongoza. Angalia Mungu anavyosema kwenye Zaburi, nitakushauri, nitakuongoza, nitakufundisha, macho yangu yakikutazama. Kwa hiyo Mungu anao uwezo wa kumfundisha yule ambaye tunamwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ukikaa kimya, Mungu anakaa kimya. Hiyo ndo kanuni ya Mungu. Ni lazima tuombe. Ni lazima tuliombea taifa letu. Ukiliombea, moyo wa mfalme unakuwa mkononi mwa Mungu. Angalia kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza, yani inatumia sauti ya ziada. Shetani utake usitake, taifa hili hautalitumia. Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ile ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Nyakati wa Kwanza sura ile ya 21, Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa kwanza mpaka wa 13 anasema hivi: Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Hapa aliyesimama juu ya taifa la Israeli ni Mungu, ni shetani? Ni shetani. Amesimama juu ya taifa la Israeli, anamshawishi mfalme Daudi kuwahesabu Israeli. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu wa watu, nendeni mkawahesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipe habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na waongeze watu wake mara 100 ya hesabu iliyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili? Anamlaumu mfalme wake, anamlaumu kiongozi wake wa nchi. Mbona awe na sababu ya hatia kwa Israeli? Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu. Naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu. Na hao wote wa Israeli walikuwa watu elfu mara elfu na mia elfu wenye kufuta panga, na watu wa Yuda watu 470,000 wenye kufuta panga. Lakini Lawi na Benjamin hakuwahesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limemchukiza Yoabu. Neno hili likawa baya machoni pa Mungu. Unaona? Utaendelea mwenyewe mpaka kule mwisho. Lakini angalia, Daudi anasikia ndani awahesabu wana wa Israeli. Kama leo tumetoka kufanya sensa, si ndio? Mwaka jana si tulifanya sensa Tanzania? Ndio hii. Sasa sensa ambayo Daudi anaifanya haikutoka kwa Mungu. Pale juu tunaona anasema tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi mfalme wa Israeli Daudi kuwahesabu Israeli. Kwa hiyo kumbe taifa lisipoombewa, shetani anaweza akasimama juu ya hilo taifa akapeleka mambo yake kwa wakuu wa nchi. Huyu Daudi alikuwa ni mfalme wao. Huyu Daudi alikuwa ni mtu maarufu. Alikuwa ni mtu anayejulikana. Alikuwa ni kiongozi ambaye aliuchukua ufalme kutoka kwa Sauli. Daudi alikuwa na sifa nyingi sana. Alikuwa mcha Mungu. Alikuwa anapendwa na Mungu. Lakini angalia, pamoja na kumcha Mungu, kwa sababu maombi yalikosekana juu ya lile taifa, shetani akasimama juu ya taifa. Akamshawishi Daudi, hesabu watu. Daudi anafikiri ni Mungu aliyesema naye. Daudi anafikiri nafanya kile ambacho Mungu ametaka nifanye, kumbe imetoka kwa shetani. Kwa hiyo nchi isipoombewa, taifa lisipoombewa, shetani anaweza akasimama juu ya taifa akapenyeza vitu vyake kwa wafalme wa nchi. Hivi wewe fikiria kama alipenyeza ujumbe wake kwa Daudi na ukawa chukizo kwa Mungu, anashindwa kwa hao wafalme wetu wa leo? Anashindwa? Anashindwa kwa mkuu wako wa mkoa? Anashindwa kwa mkuu wako wa wilaya? Huyu Daudi ndiye aliyesema, na alifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Huyu Daudi ndio Mungu anamwambia Samueli, nimemkataa Sauli, utaendelea kumwombolezea huyu mpaka lini? Nimejichagulia kifaa ambaye ataenda na moyo wangu. Huyu hapa. Shetani ni roho. Shetani ni malaika. Anapotaka kukuangusha au anapotaka kulivuruga taifa, anatumia ile akili ya kimalaika ambayo wewe mwanadamu pasipo roho wa Mungu huwezi kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasemaje? Ninyi bila mimi hamwezi. Yaani wewe mwanadamu uwe na PhD, Uwe na masters, uwe na degree ya Biblia, kwamba mimi nina degree ya Biblia. Leo tunaonaga wahubiri wengi wanajinadi kwa kusoma Biblia. Ndio nasimama nina masters ya Biblia, inasaidia nini? Kama huna Mungu, hata ungekuwa na PhD. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuoni Yesu akisimama mbele ya Mafarisayo na Masadukayo akasema nina masters, lakini anasema yeye aliyenipeleka hakuniacha. Anasema ushuhuda wangu u pamoja na yeye aliyenipeleka. Leo wengi wanajivunia elimu ya dunia. Huyu Daudi alikuwa kipenzi cha Mungu, alikuwa mwimbaji wa sifa. Yeye alikuwa anaweza kupiga kinanda, mapepo yanalipuka ndani ya Sauli kwa kupiga tu kinanda. Akianza kupiga kinanda na mwimbia Mungu wake, pepo zinafumuka ndani ya Sauli. Anakuja anakaa kwenye kiti cha taifa kama mfalme wa Israeli. Shetani anasimama juu ya lile taifa, anapenyeza ujumbe kwake, hesabu Israeli. Angalia hapa, anasema kile kitendo kikawa chukizo machoni pa Bwana. Hivi accept hao wafalme wetu kwenye nyumba za ibada wanaenda wakitaka au kuna tukio ndio wanaenda? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama huyu mwenye sifa hizi akajikuta anafanya jambo ambalo ni machukizo machoni pa Mungu. Ukisoma kule mbele mpaka 13 anasema naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wake Daudi akasema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya ujichagulie moja nikutende hilo, ujichagulie moja nikutende hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka 3 ya njaa kwa sababu ya kosa alilolifanya, au miezi 3 kuangamia mbele za adui zako, au ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku 3 upanga wa Bwana, yani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Haya basi fikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Huyo ni nabii wa Daudi anaongea kwa ujumbe ambao Mungu amemwambia amwambie, baada ya kushauriwa na shetani na kufanya hiyo sensa. Anasema naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa nianguke katika mikono ya Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mikono ya wanadamu. Baada ya kosa alilolifanya, ndio maana point ya pili nimesema Mungu tunapoliombea taifa, Mungu anaugeuza ule moyo wa mfalme. Baada ya Daudi kugundua nilichokifanya ni makosa, na nabii amemletea ujumbe kwamba kwa makosa uliyoyafanya chagua mambo matatu: upigwe mbele za maadui zako kwa upanga, au njaa na tauni, au ukimbie vita, au uangukie kwenye mikono ya Bwana. Daudi akafikiria akasema, ni bora niangukie kwenye mikono ya Bwana, maana rehema zake Mungu ni nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma mwenyewe mpaka 22 kule utaona sura yote hii. Akakiri ni bora nianguke katika mikono. Kwa nini anachagua kuanguka katika mikono ya Bwana wakati yeye wakati huo ana majeshi chini yake? Angesema ni bora nipambanishe na adui, nitajipanga kwa vita, nitakabiliana nao. Lakini alijua hata vita ninashinda kwa sababu ya Mungu. Kama Mungu yuko nje na mimi, hata hiyo vita sitashinda. Kwa hiyo akasema nikienda vitani, kwa kuwa sina Mungu, nimemkosea, nitapigwa vibaya.
Nikiruhusu njaa itatumaliza vibaya. Akamwambia nabii, nenda kamwambie Mungu ni bora kupigwa na yeye, maana mikono yake ina rehema nyingi. Ndio maana ukiendelea utaona malaika wakaanza kuharibu magonjwa, lakini Mungu akakemea yule malaika, acha, inatosha. Huruma zake ni nyingi. Kwa nini moyo wa Daudi unachagua kuanguka katika mikono ya Bwana? Kwa sababu Bwana aliugeuza ule moyo wake. Pasipo Mungu kuugeuza, angeweza kuwa mkaidi kama Sauli, angeweza kukataa. Lakini angalia, ananyenyekea, anatubu na anasema nimepata mashaka sana kipindi hiki, naomba niangukie kwenye mikono yake. Mungu aniadhibu mimi, asiliadhibu hili taifa, anipige mimi, mimi ndo mkosaji. Kwa sababu hata washauri wake walimwambia, mbona amri yako ina nguvu sana, kwa nini hii ghafla ghafla umetuita unataka tuhesabu watu? Hii inatoka kwa Mungu kweli? Lakini Biblia inasema amri ikawa na nguvu kweli juu ya washauri wake. Jambo lolote likitoka kwa shetani huwa lina msukumo mkubwa sana. Jambo lolote likitoka kwa shetani huwa lina msukumo mkubwa sana. Yaani anakuambia fanya fanya fanya, yani bila hata kutaka ushauri, ili uharibu. Angalia, shetani amesimama juu ya taifa, anamshawishi Daudi ahesabu watu. Daudi anamwambia Yoabu, Yoabu naye anaenda kwa spidi mpaka yeye anashangaa, mbona hili jambo lina nguvu sana, mbona linakuja kwa spidi hivi? Lilitoka kwa shetani. Haleluya kanisa. Lakini kwa sababu taifa la Mungu watu walikuwa wanaliombea, Mungu akaugeuza moyo wa Daudi, akalia mbele za Mungu, akanyenyekea mbele za Mungu, akatubu mbele za Mungu. Malaika hakuharibu kama alivyotakiwa kuharibu. Mungu akamwambia yatosha. Kiendelea hapo mbele utaona Mungu akamkemea yule malaika. Malaika akaharibu, akasema sasa naenda kupiga Yerusalemu. Mungu akatazama akasema hapana, inatosha, rudisha upanga wako ghalani. Kwa hiyo tunapoliombea taifa, Mungu anageuza moyo wa mfalme. Anamgeukia Mungu, anatubu, anajua kabisa hapa sijafanya sawa. Inawezekana huyo huyo mlimshauri sana alikataa, lakini Mungu akiugeuza moyo wake, atakaa na washauri wake, atawaambia jamani, kwa hili sijafanya sawa, kwa lile sijafanya sawa, hata hili si sawa. Nyinyi mnaonaje tungefanya hivi? Kwa nini? Kwa sababu nyuma kuna watu wanaomba. Bwana asifiwe sana. Taifa la Israeli lilipotakiwa kuangamizwa wakati wa Haman, Esther aliyaongoza yale maombi pamoja na Mordekai. Moyo wa mfalme Ahasuero uligeuzwa kabisa. Ilikuwa si sawa kuingia kwenye lile behewa kabla hujaalikwa na mfalme. Lakini Esther akaingia kinyume na utaratibu, kwa sababu nyuma watu walikuwa wanaliombea taifa la Israeli. Esther akapata kibali. Mfalme anasema hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Si kitu kawaida. Kwa nini maombi ya Wayahudi yakiongozwa na Esther mwenyewe, yakisimamiwa na Mordekai, yaliufanya moyo wa mfalme uligeuka kabisa, kwamba mniombe hata nusu ya ufalme na wapa. Tukiliombea taifa, Mungu anageuza moyo wa mfalme. Hebu sema, Bwana Yesu, geuza mioyo ya watawala wa Tanzania, geuza mioyo ya wenye mamlaka wa Tanzania. Amen. Ndio, tukikaa kimya, shetani anatawala. Shetani atapenyeza vya kwake. Kama aliweza kwa Daudi, anashindwa kwa hawa leo? Anaweza. Lakini tukiomba, hatapenyeza ya kwake, hatapitisha vitu vyake. Twende jambo la tatu. Nini faida ya tatu? Faida namba 3. Najua sauti imeninyima raha ya kuhubiri vile nilivyozoea, lakini vile vile sauti ilivyo, ujumbe unafika tu.
Twende point ya tatu, andika. Tunapoliombea taifa, faida ya tatu tunayoipata, Mungu analistawisha hilo taifa. Tunapoliombea taifa, Mungu analistawisha hilo taifa. Faida ya tatu, Mungu analistawisha taifa kwa mema. Analistawisha taifa kwa mema. Faida namba tatu ya kuliombea taifa, Mungu hulistawisha hilo taifa kwa mema. Zaburi ya 65 mstari wa 9 mpaka wa 13, tuangalie pale. Kwa leo nafundisha taratibu, ni zaidi ya mwalimu. Zaburi ya 65, Zaburi ya 65 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 13. Mungu hulistawisha hilo taifa kwa mema. Zaburi ya 65 mstari wa 9 anasema hivi: umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Hebu tuseme wote, ameitajirisha sana. Sema ameitajirisha sana. Umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Mafuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono, mapito yako yadondoza unono. Huyadondokea malisho ya nyikani, na vilima vyajifunga furaha, na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka, na mabonde yamepambwa nafaka, yanashangilia, naam yanaimba. Ipaona hapo eh? Angalia tunapoliombea taifa letu, mambo ambayo Mungu anayafanya. Hapa anasema umeijilia nchi, manake inaweza ikawa nchi yetu ya Tanzania. Kwa maombi Mungu anaijilia. Anapoijilia yeye haji kama mtalii, haji kutembelea tu Tanzania. Anachokifanya kimetajwa hapa. Anasema umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Kwa hiyo taifa ili liwe na mema, liwe na baraka tele, ni lazima tuliombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoliombea haya mema yanayotajwa hapa, huwezi kuyapata. Lakini ukipaza sauti kuliombea haya mema ambayo Mungu anayasema hapa, anapokuja kwenye hilo taifa utayashuhudia. Anasema umeujia mwaka, umeuvika mwaka mema. Hii ni 2025. Wako watu kila mwaka kwao ni mchungu. Yaani unasema bora hata mwaka jana. Mwaka huu bora hata mwaka jana. Manake kwako huo mwaka haujavikwa mwema. Unapokuwa mtu wa maombi ukaliombea taifa lako, Mungu anapouvika mwaka mema, na wewe unayekaa ndani ya hilo taifa, yale mema utaila. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mema utayala. Kwa mfano, leo mchele uko mpaka 3000, mpaka 3000 na Bwana asifiwe sana.
Lakini Mungu anapoistawisha nchi, unaweza ukapata kilo ya mchele kwa shilingi 1000 kwa bei ya juu. Yani huo ndio tunasema huu ni super Mbeya, mchele kutoka Kyela kwa shilingi 1000. Maanake nusu utaipata kwa 500, robo ya super utaipata kwa 250. Mchele wa kawaida kama super 1000 wa kawaida utasimamia 500, utasimamia 400. Maanake nina 200 nitakula nusu ya mchele. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu akistawisha nchi kwa, kama hapa anasema umeuvika mabonde kwa manono ya mazao, mabonde umeyapamba kwa manono ya mazao, mazao yakakubali. Wakulima wakasema mwaka huu hata aliyelima heka moja kavuna magunia ya kutosha, chakula mpaka kimekosa wanunuaji. Maanake kila moja atakula. Lakini kinapokuwa kichache unakuta ndo 3000, super 3500 mpaka 3800. Bwana Yesu asifiwe sana. Chenga zile ndo unakuta zinasimamia 2000, 1800, chenga kabisa. Yaani umatafuna mara mbili mara tatu keche jiwe. Unasimama kwanza, unagunia ndani, jino linajibu wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa nini chakula kichache? Chakula kizuri kinauzwa bei ghali, wanakula wachache, wewe inabidi uangukie kwenye chenga huko. Lakini mwaka unapokosa manono, baraka za Mungu. Leo kuna watu wa kila asubuhi mpaka kesho asubuhi. Wengine wameamua kukaa wakapanga kwamba badala ya kula asubuhi tule katikati ya siku. Kwa hiyo anakula saa 8 pale kwenda saa 9. Hiyo imetoka mpaka kesho tena, kwa sababu ya uwezo wa kukipata hiko chakula hana. Kwa hiyo anasema tutakula saa 8, tukishakula pale mpaka kesho, Mungu akijalia tena. Lakini angalia, anasema ardhi umeitengeneza ardhi, mafuta yake wayajaza maji, matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Tukilima mazao kama mahindi, kama mpunga, kama uwele, kama mtama, pasipo Mungu kuubariki huwezi kuvuna vizuri. Bwana asifiwe sana. Mungu akiuwekea mkono utavuna vizuri. Ndio maana hapa anasema mimea yake umeibariki. Ndio unaona umepanda heka moja umevuna kweli kweli, kwa sababu ulipopanda Mungu akafanya hivi. Kwa nini alifanya hivi? Kuna watu wanamlilia Mungu usiku na mchana juu ya taifa leo. Wewe unashangaa tu mvua zimenyesha kwa wakati, mvua zimekuwa nzuri, hazijaharibu mazao, umevuna mazao. Kuna watu wako magotini wanamlilia Mungu, likumbuke taifa letu. Safari hii hao watu Mungu amewataka wanashilo kwa siku 7 tumlilie Mungu alibariki taifa letu. Wako wengi wanaliombea taifa. Hata mimi naamini hata wewe unaliombea taifa. Lakini tunapoambiwa tufunge na kuomba kwa siku 7 tuliombee taifa, manake liko jambo Mungu anafanya, anataka afanye kwa hilo taifa. Kwa maombi yako Mungu atafanya. Haleluya. Anasema wakati uliokubalika na alikusikia. Huu ndio wakati uliokubalika kwa kanisa kumpazia Mungu sauti yetu kwa ajili ya taifa letu. Bwana asifiwe sana. Angalia andiko lingine hapo hapo kwenye ustawi. Nimeweka maandiko tu machache machache ili niweze kumaliza hili somo leo. Andiko lingine, Zaburi ile ya 67 mstari wa 6 na wa 7. Hapo tuliposoma, nenda Zaburi ya mbele tu kidogo, 67. Zaburi ya 67 mstari wa 6 na wa 7 nasema hivi: nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi. Miisho yote ya dunia itamcha yeye. Kwa hiyo nchi hii tusipoiombea haiwezi kutoa mazao yake, lakini tukiombea itatoa mazao yake. Unaona, nasema uchumi wa nchi yetu umeshuka, vitu tunavyouza nje vimeonekana havina thamani, tunaonekana tunauza vitu vichache. Lakini angalia, ni nchi ambayo ina vitu vingi kweli, ina rasilimali nyingi kweli Tanzania. Kwa nini tuuze vitu vichache nje? Tunalima mazao mengi kweli Tanzania. Mungu haishi kubariki tu mazao yakakosa na mtu wa kuyanunua. Shetani anaweza akazuia mkawa na vitu vingi alafu akawafumba macho watu wasione. Wewe hujawahi kuona una duka na lina kila kitu na wateja wanapita hapa wanaenda kununua kwingine. Wanazipita nyanya hapa wanaenda kufuata nyanya kule. Pale wakipita wakiangalia dukani kwako wanaona ni duka la mapanzia. Wewe mwenyewe unaona ni nyanya, sijui umeweka viazi, vitunguu. Wenzao wakipita wanaona hapa pana mapanzia, kuna siku nikitafuta panzia nitakuja hapa. Nchi yetu inaonekana ina rasilimali nyingi katika nchi ambazo Mungu amezibariki sana, Tanzania iko ndani yake. Lakini uchumi wetu uko chini sana. Vitu tunavyoonekana tunauza nje ambavyo vinaingiza hela ya kigeni ni kidogo sana. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Taifa tukiwa tunaliombea litastawi sana. Mwambie mwenzako anza leo. Mwambie hata sasa hujachelewa. Anza kuliombea taifa, utafaidi mema yake. Mtu anaomba mambo yake. Tumekuwa binafsi wa maombi, naombea mambo yangu, naombea familia yangu, naombea mambo yangu. Ni familia wewe, hebu jaribu kuliombea taifa. Bwana asifiwe sana. Mpaka Yesu kuzaliwa kuna watu wachache tu waliliombea hilo. Waliomba kwa mzigo mpaka Yesu akazaliwa. Akaja kuwa wokovu kwa mataifa yote. Kwa hiyo na wewe unaweza kusema katika maombi yangu ya kila siku lazima nitalitaja taifa langu la Tanzania mbele za Mungu mpaka niyaone mema ya Mungu yakiendelea kwenye taifa letu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo kwenye pointi ya tatu, angalia Walawi 26. Walawi 26 mstari wa 4 mpaka wa 13. Walawi 26 mstari wa 4. Walawi 26 mstari wa 4 mpaka wa 13. Mambo ya Walawi sura ile ya 26. Mambo ya Walawi sura ya 26 kuanzia mstari wa 4 anasema hivi: naye kuhani, Walawi 26 kuanzia mstari wa 4, naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako. Nasoma hapo? Sio hapo eh? Yusufu nisome, soma kwa mic. Mambo ya Walawi ile ya 26.
Tusoma Walawi 26:4. Ndipo nitazinyesha mvua zenu
Ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake,
kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake,
na nchi itazaa maongeo yake,
na miti ya mashamba itazaa matunda yake.
na miti ya mashamba itazaa.
Tena kupura nafaka kwenu Kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu, nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu.
Tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu.
Nami nitawakomesha wanyama wabaya
Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu.
katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Nanyi mtawafukuza adui zenu,
Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga.
nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Na watu watano wa kwenu
Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele zenu kwa upanga.
watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu
Nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongeza, nami nitalithibitisha agano langu pamoja nami, nanyi mtakula Andiko yatatimia kwetu.
pamoja nanyi, nanyi mtakula akiba ya zamani.
Tusipoliombea ndo tutakuwa taifa ambalo lina njaa, lina uhaba wa hiki na uhaba wa hiki, kila kitu ni haba haba haba. Kwa sababu hata hao wanaotawala wanahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wakienenda kwa fahamu zao watafanya vibaya, watakuwa wabinafsi, watajilimbikizia mali. Lakini tukiliombea, Mungu atakamata fahamu zao, akili zao, watajikuta yale ambayo Mungu anataka wafanye wanayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ndio. Nami anasema nami nitakwenda kati yenu, maana yake ataishi pamoja na taifa letu. Nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya utumwa. Kwa hiyo Mungu anataka tuliombea taifa letu. Inawezekana ulikuwa hujui umuhimu wa kuliombea taifa, lakini wiki hii nimekuonyesha katika haya mambo matano. Naamini kwisha maombi haya, kila mmoja atakuwa na mzigo wa kuliombea taifa. Ukiliombea taifa, ustawi ni mkubwa sana. Usione mataifa yanafanikiwa, usione Marekani ile unayoiona leo. Mwanzo wa ile Marekani, ukisoma historia yake, watu walioanzisha lile taifa walikuwa ni wafanyabiashara, na walikuwa ni wafanyabiashara ambao wanamcha Mungu. Ndio maana hata kwenye hela yake wakaandika maneno ya Mungu. Si Marekani hii unayoiona leo ya mashoga na walawiti, ilikotoka ilikuwa ni ya wacha Mungu. Mungu akaikuza, Mungu akaiunganisha, ikawa ni taifa kubwa lenye nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kijeshi, ikawa tishio kwa mataifa yote, kwa sababu chanzo cha lile taifa wafanyabiashara waliomtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe hata sisi tukiamua kuliombea taifa letu, tukamfanya Mungu kuwa kimbilio letu, kuwa kila kitu kwetu katika hili taifa, Mungu atalistawisha sana. Sasa wewe angalia kwa mfano, tuliona rais wa awamu ya tano, Bwana asifiwe sana. Daima alikuwa anatamani sana tumuombee, si ndio? Daima alikuwa akimaliza mkutano wake lazima asema mniombee. Lakini mahala pengi alikuwa anasema mambo ninayoyafanya hata mimi mwenyewe nashangaa. Miradi mikubwa hii anapozindua alikuwa anasema miradi mikubwa hii, yani hata ukiniuliza napata wapi pesa, mimi mwenyewe nashangaa. Ni Mungu tu alikuwa anasema. Bwana asifiwe sana. Kumbe Mungu akiambatana na viongozi wetu, kama tunaliombea, wanaweza wakafanya mambo makubwa kwa wakati mfupi sana. Angalia, kwa wakati mfupi alifanya vitu vingi na akaacha kwenye system miradi mikubwa aliyempokea na iendeleza mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Aliacha vitu vingi, lakini yale yote yeye mwenyewe kwa kinywa chake alikuwa anasema hata mimi mwenyewe nashangaa nawezaje kufanya haya. Lakini siri daima alikuwa anasema mniombee.
Mimi utawala wa Nyerere nilikuwa nina akili zangu timamu, pale mwishoni anamaliza. Utawala wa Mwinyi ndio nilikuwa sasa hasa najielewa. Utawala wa Mkapa nikawa tayari mtu mzima. Lakini wakati wa Magufuli niliwahi kuambiwa na Mungu kwenye maono nimwombee. Bwana asifiwe sana. Au wengine wote sikuwahi kuletewa kwenye maono. Pengine inawezekana nilikuwa sijaokoka kipindi hicho. Bwana asifiwe sana. Lakini kipindi cha huyu bwana nililetewa kabisa Magufuli nyumbani. Tena amevaa lile likofia nalo alilokuwa anapenda kulivaa. Kwamba ni muombe. Mungu anaongea kwa mifano. Hawezi akaja tu aombe muombe huyu. Mungu anyooshe tu hivi. Lazima aweke fumbo. Lakini lile fumbo Yesu alisema, aliulizwa, mbona daima unaongea kwa mifano wakati watu wakiwepo? Akawageukia wale wanafunzi akamwambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme. Au wengine wanaambiwa kwa mfano wasikie wasielewe. Kwa hiyo nilielewa nimepewa huyu ni muombe. Alipokufa nilikuwa hapa kanisani siku ile ule usiku. Nilijisikia hatia sana. Si kwamba nilikuwa napinga kwa nini amekufa, kwa sababu najua kila nafsi itaonja mauti. Nilikuwa naona sikufanya vile Mungu alivyotaka nifanye. Yaani pale ndo akili ikaanza kuleta ile picha nilivyoletewa na nilivyoambiwa nimwombe. Nikasema light ningejua ningeomba sana. Yaani siku ile niko hapa nimepigiwa simu na mtu ananiambia uko wapi? Nikamwambia nipo kanisani. Bwana we, Magufuli katutoka. Nikamwambia hapana bwana. Sasa washa redio usikilize. Nikawasha kasimu kangu. Washa simu yangu, naona na tangazo Mama Samia, tangazo lile wanalirudia. I say, hatia niliyoipata ni kwa nini sikuomba kwa mzigo. Yaani nikawa najilaumu kwa nini, kama ningejua ningemwombea hata kwa wakati mwingine kwa kufunga na kuomba, pengine angeendelea. Nazimaanisha nini kwako Mtanzania? Bwana asifiwe sana. Kwamba usiruhusu, usisubiri mpaka mabaya yatokee ndio nimesema light somo lile la siku ile nilipolisikia ningeomba kweli. Unakuwa umeshachelewa. Inakuwa ni majukuu ni mjukuu, majuto ni mjukuu. Unaposikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana asifiwe sana. Mimi nilijuta. Nikasema light ningejua ningekuwa hata nafunga kwa ajili yake. Ningekuwa hata naingia tatu kavu kwa ajili yake. Ameondoka. Sasa kama taifa litaharibikiwa, Yesu atakao walaumu ni watu walioitwa kwa jina lake. Hata walaumu hao watawala ambao hawajaokoka. Hata walaumu wa Tanzania ambao hawamjui yeye. Tutalaumiwa sisi ambao tunajua kuliombea taifa. Bwana asifiwe sana. Atakuuliza mbona hukuomba? Nilikuweka kwenye hili taifa, mbona hukuniomba? Mbona hukulibeba kwenye maombi? Angalia, anamwambia Yeremia, nimekuweka juu ya watawala ili ung'oe na kupanda. Yeremia, ni wewe uliyemwamini Yesu. Mungu hakukuokoa na kukuacha Tanzania kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Uko Tanzania ili ung'oe mapando ya shetani, ili upande yale Mungu anayeyataka yapandwe kwenye taifa letu. Utapandaje? Ni lazima liombee taifa lako. Haleluya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo tukiliombea taifa letu litastawi sana. Twende pointi ya 4, faida ya 4. Hapo nitaachilia tu maandiko mawili, nitaenda ya 5 naye nitaachilia maandiko mawili, nitaingia kwenye maombi. Pointi ya 4, faida ya 4 inayopatikana unapoliombea taifa, amani ya kudumu inatawala katika nchi. Amani ya kudumu inatawala katika nchi. Unapoliombea taifa, amani ya kudumu inatawala katika nchi. Zaburi ya 122 mstari wa 6 na wa 7. Zaburi ya 122 mstari wa 6 na wa 7.
Zaburi ya 122 mstari wa 6 na wa 7. Zaburi ya 122 mstari wa 6 anasema hivi. Point ya 6 kama bado hujamaliza kuandika. Ya 4, amani ya kudumu inatawala tunapoliombea taifa. Amani ya kudumu inatawala. Zaburi ya 122 mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi: utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Yerusalemu ni mahali ambapo wewe umezaliwa au unalelewa au unaishi. Yesu wakati anawaagiza wanafunzi wake waende wakahubiri Injili, anawaambia mkianza na Yerusalemu, mkianzia nyumbani. Bwana asifiwe sana. Sasa Yerusalemu ya mimi na wewe ni Tanzania. Hapa ndo nyumbani. Hapa nyumbani Mungu anatakaje? Anasema utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako na wafanikiwe na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Lazima tuwe na neno la kulitamkia taifa amani. Usipoitamkia nchi yako amani, nani ataitamkia? Ni wewe. Biblia inasema hivi, uzima na mauti viko katika uwezo wa kinywa chako. Maanake kama unaitamkia nchi yako mabaya, utavuna hayo hayo mabaya. Kama unaitamkia nchi yako amani au mema, kile unachokitamka ndicho utakachovuna. Maana uzima na mauti viko kwenye ulimi. Bwana asifiwe sana. Yaani ukiwa unasema yani mimi sijui kama mwaka huu nitamaliza. Yaani mimi ninavyojiona sijui kama mwaka huu namaliza. Yaani mimi najiona mwaka huu nakufa kabisa. Utakufa kweli? Si ndio unachojitamkia? Si ndio unachojitamkia? Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo tukitamka amani juu ya Tanzania, ukiitamkia amani ikae na taifa langu, amani ikae na taifa langu. Ewe Tanzania, uwe na amani na watu wote, uwe na amani na wanaokuzunguka, majirani zako, usiwe na uadui na taifa la Kenya na Uganda na Malawi na Zambia na mataifa yote yanayokuzunguka. Unatamkia amani, amani, ndicho utakachovuna. Lakini ukiwa na yani hili taifa hili sijui, yani mimi nafikiri yani tutakuja tu, yani yatakuja kutokea kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale unayeyatamka juu ya taifa lako yatatokea. Kwa hiyo Mungu kwa neno lake anakutaka utakie amani Yerusalemu. Wengi wanalitumia ile andiko kutakia amani Yerusalemu ile kule. Sisemi wanafanya vibaya, wako sawa. Lakini kibibilia Yerusalemu yangu ni ipi? Ni nyumbani, si ndio? Ndio maana anasema hivi, ibada njema inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Sasa naiombea Yerusalemu ile kule, alafu taifa langu nalitamkia mabaya. Niko sawa? Niko sawa? Ukija hapa kanisani unaongea vizuri na watu wote wa kanisani, nyumbani na mke wako hamsemi, unakuwa uko sawa? Uko sawa hapo? Sasa wewe unasema Mungu ibariki Yerusalemu ile kule, itendee mema, maana umesema utakieni Yerusalemu amani. Ukigeuka Tanzania wewe, yani wewe Tanzania utakuja kupigwa siku moja, wewe utakuja kukomeshwa wewe. Mungu mwenyewe anakushangaa huko hivi, wewe unajielewa wewe? Kwa hiyo anataka kwanza Yerusalemu yako patakie amani. Hapo ulipozaliwa, hapo unapolelewa, hapa unapoishi. Hapa anasema amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Ukiwa na tabia ya kuliombea taifa amani, hiyo amani ya kudumu inabaki hapa. Ndio maana hapa nimesema tukiwa na tabia ya kuliombea taifa, amani ya kudumu inatawala ndani ya nchi. Mpaka sasa Tanzania tuna amani, lakini inawezekana amani yetu tulionayo Ndio inampelekea shetani aiangalie Tanzania vibaya. Anatamani kutuvuruga saa yoyote. Sikia tu vita, sikia tu kwa watu. Bwana asifiwe sana. Nyinyi hapa mmepata neema hili kanisa, daima tumesali na watu wageni. Tumeona hapa tumesali na watu kutoka Burundi, tumewahi kusali na watu kutoka Rwanda, tumewahi kusali na mtu kutoka Msumbiji, tumewahi kusali na Wakongomani wengi tu. Huwa wanakujaga wengine kwenye ushauri, yale wanayonisimulia juu ya kule walikotoka. Sikia tu. Bwana asifiwe sana. Yaani sikia tu. Tulikuwa na Mkongomani mmoja tulikuwa tunakaa naye, tulikuwa tunasali naye, mnafikiri wengi mnamjua na familia yake. Sasa hizi wamerudi kwao. Akawa ananiambia mchungaji, wakati huo wa machafuko haya juzi juzi ya pale Goma, mbona mchungaji, nimepokea familia ya watu 13 nyumbani kwangu. Wamekimbia vita nyumbani. Wamekuja, wametoka kama walivyo. Ninao pale nyumbani. Hata pa kuwaweka sina. Kwa hiyo wanalala wengine barazani, wanalala. Sasa fikiria, hukujipanga, unakuja unajua na ugeni wa watu 18 kwa maisha ya Dar es Salaam. We mwenyewe mgeni, uko katika nchi ya ugeni, umekimbiliwa na wenzako 13, na we mwenyewe una familia yako, unapata watu 20. Inabidi chakula cha mchana utafikiri una shughuli, unainjika lile lisufuria likubwa. Bwana asifiwe sana. Na hao wamekimbia, wamekuja kama walivyo, wanakutazama mwenyeji wao. Wewe unaye huyo mtu wa huko nje unaye. Bwana asifiwe sana. Tunao wenzetu wengine yakitokea kutokea huyo ananyanyuka tu. Lakini mimi na wewe tunaye hata mtu huko Kenya. Kwa hiyo sikia tu haya mambo kwa wengine. Ndio maana ukitaka kuwa na mzigo wa kuliombea taifa lako, uwe na tabia ya kupeleleza hao wenzetu ambao wanatokea kwenye nchi zenye changamoto. Binti moja alikuja kwenye ushauri, ni wa taifa la nafikiri Msumbiji. Niambia mchungaji, mimi ni Msumbiji, kwetu ni Msumbiji. Niko hapa, si Msumbiji. Lakini anasema kule alikotoka kutoka, yani kulikuwa na kule kuna Waleno na wenyewe utawala wao sio mzuri. Kwa sababu niko hapa nafanya kazi za kusaidia mamalishe. Anasema yani wakati mwingine nafanya kazi napewa tu sahani ya wali. Oh bwana, umesaidia basi, si umekula haya kesho tena uje. Silipi chochote. Lakini kule kwetu nimekimbia, mambo hayako sawa. Amepambana akapata mama mmoja na huruma, akawa anampa 2000, 3000, 2000, 3000. Kawekeleza mpaka ilipotimia siku moja akatuaga, karudi kwao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sikia tu haya mambo kwa wenzetu. Taifa linahitaji msaada wa maombi, linahitaji kuombewa. Unapoliombea, amani ya kudumu inatawala. Angalia Yohana 14, Yesu anasema hapo. Yohana 14 mstari ule wa 27. Tuko pointi ya 4. Faida ya 4 ya kuliombea taifa, amani ya kudumu inatawala katika nchi. Yohana 14 mstari ule wa 27. Yohana 14:27, Yesu anasema hivi. Anasema, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amani haipatikani kwa vikao. Unaona leo dunia kilio chao ni amani. Amani anayeitoa ni Yesu. Ona hapa anasema amani nitoayo mimi si kama ulimwengu inavyotoa.
Kwa hiyo asili ya amani, kama wafalme hawa wangejua, wamesugua sana vichwa kutafuta amani. Wanakutana mataifa saba yale yenye wanaita zile nchi saba zenye uchumi mkubwa, G7, wanajadili amani ya dunia, lakini hawajawahi kupata ufumbuzi wake. Hata Umoja wa Afrika wanakutana kujadili amani ya Kongo, kujadili amani ya Sudani, wanajadili amani ya Somalia pale, wanajadili amani ya Sudani Kusini, kwamba tufanyeje hiyo amani ipatikane, tufanyeje. Lakini Biblia inatoa majibu kwamba amani, mwenye kutoa amani ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Si vikao, si kukutana kwenye Umoja wa Mataifa au kujadili. Asili ya amani ni Mungu. Anasema amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa. Tukiliombea taifa, Mungu atatoa amani yetu, ataweka amani yake kwenye taifa letu, atatupatia amani yake, kwa sababu ndo mtoa amani, ndo asili ya amani. Amani asili yake ni Yesu. Ndio maana yeye anaitwa mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akiamua kwamba utawala huu au taifa hili sitaki liwe na machafuko, sitaki machafuko. Wakati wa Suleiman alikataa mikono ya Daudi simjengee vita kwa sababu alipigana sana. Lakini kabla Suleiman hajatawala, Mungu anaongea na Daudi kama nabii wake. Anamwambia atazaliwa mwana, yeye atatawala kwa amani, ndiye atakayenijengea nyumba. Kwa hiyo Mungu ndo anajua kwamba huyu nitamweka hapa, nitampa amani kila upande. Ndio maana utawala wa Suleiman alikuwa na amani na watu wote, akaweza kujenga nyumba ya Mungu, kufanya mafanikio makubwa sana. Si kwamba maadui wa Israeli walikuwa wamelala, walikuwepo. Si kwamba maadui wa taifa lao walikuwa hawaoni, walikuwa wanaona. Mungu aliamua utawala huu sitaruhusu mabaya. Mungu akitoa amani hakuna wa kuiondoa. Itakujaje Tanzania? Lazima tuombe. Nimwambie mwenzako, unaelewa? Lazima liombee taifa lako. Haya maisha yetu haya tuliyozoea, lazima tutoke tutafute watoto wale, si ndio? Hivi ukikaa ndani wiki moja huko nje ya kufai, si unaweza ukafa tuna njaa, si ndio? Kwa sababu wengi maisha yetu ni lazima tutoke tukatafute turudi. Lakini hata kama ukiwa na akiba, maduka hayafunguliwi wakati wa vita. Hakuna mtu anatoa pua yake akafungue duka lake. Unasema nina hela nyingi benki. Benki zenyewe huwa hazifunguliwi. Kwa sababu inatoka mbio, inatangazwa kwenye televisheni ya taifa, kesho mtu asitoke nje, iponye roho yako, baki nyumbani. Sasa wewe ndio ulizoea niende, watoto waje wapike. Mbio imetangazwa wiki hii yote hakuna kutoka nje, maana hali ni tete. Badala ya kufa kwa vita unakufa kwa njaa tu. Bwana asifiwe sana. Ombea sana amani ya taifa lako, wala usiwe sababu ya kuharibu amani ya taifa lako. Unapomwona mtu anashangilia anasema acha liwe na liwe, hajui. Wewe kumbuka yale yalikuwa yanalipuka yenyewe Gongo la Mboto kule. Yalikuwa yanalipuka yenyewe Mbagala. Yanalipuka tu yenyewe. Hakuna naye aelekeza. Watu walikimbiana. Yaani mtu hajui mke wake yuko wapi. Kila mmoja, mama kivyake, watoto kivyake, mume kivyake. Yalikuwa yanarutuka tu kama bisi vile tu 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 tu. Kuna watu walikamatiwa Kibaha. Anaulizwa umetoka wapi? Yuko Kibaha kule Mlandizi kule. Wewe umetoka wapi? Anasema nimetoka tu hapa Mbagala hapa. Anambia huku ni Kibaha, Mbagala wewe unaionyesha iko wapi? Hii ni Kibaha. Kibaha, yani yeye mwenyewe anashangaa, nimefikaje? Sikia tu. Bwana asifiwe sana. Mchungaji mmoja alikuwa anatupa ushuhuda yale ya Mbagala, anasema nyumbani alimwacha bibi. Siku hiyo alikuwa ibadani. Kwa Kwa hiyo akawaambia wenzake, nyinyi mtangulieni mahala fulani na gari, acha mimi nimfuate bibi nyumbani. Bibi kabisa mnayemjua nyinyi ambaye hafai hata kwenda kanisani, wamemwacha. Yule mchungaji anasema nimefika nyumbani milango yote iko wazi. Naita bibi, bibi pamepoa, na yeye kashaingia mitini. Na ujue hakuna anayependa kufa. Bibi na yeye kajua hapa kuna kufa. Bibi kimya, bibi kimya, azunguka nyumba yote kimya. Ajua hapa hapafai. Haya, ameenda wapi hamjui. Haleluya kanisa. Tukijua thamani ya amani, utaliombea taifa lako kwa mzigo sana. Yaani sikia. Sikia tu. Mimi nafanya ushauri, nimekutana na watu wa mataifa haya wanakuja hapa, wanakusimulia kinachoendelea kwao. Sikia tu. Sikia tu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunapoliombea taifa, amani ya kudumu inatawala. Nani mtoa amani? Hapa anasema amani yangu na waachieni, amani yangu na wapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Ukiliombea taifa lako, Yesu ataachilia amani. Wala hakuna atakayetupinga, wala hatutaogopa na mabaya, wala hatutaogopa kwa lolote litakalokuwa linataka kujiinua, kwa sababu mfalme wa amani ametupa hiyo amani. Twende pointi ya mwisho ya tano tuweze kuingia kwenye maombi. Faida ya tano ya kuliombea taifa, Mungu anamweka, unapoliombea taifa, Mungu anamweka mfalme atakayeshikamana na yeye. Unapoliombea taifa lako, Mungu humweka mfalme atakayeshikamana na yeye. Hiyo ndo point yangu ya mwisho katika hizi faida kuu tano zinazopatikana kwa kuliombea taifa lako. Mungu humweka mfalme atakayeshikamana na yeye Mungu. Wafalme wa Pili sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale. Wafalme wa Pili sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale. Wafalme wa Pili sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema ikawa katika mwaka wa tatu wa Hosea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 29, manake 29 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Abia. Wengi mnajua habari za huyo Abia, binti Zakaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akavunja vipande vipande yule nyoka wa shaba aliyemfanya Musa. Maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakifukiza uvumba, naye akaita jina lake Nehushtani. Alimtumainia Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapana mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliotangulia, maana alishikamana na Bwana. Hebu tuseme wote, alishikamana na Bwana. Sema tena, alishikamana na Bwana. Anasema maana alishikamana na Bwana, hakuacha kufata, hakuacha kumfata, bali alizishika amri za Bwana alizomwamuru Musa, naye Bwana akawa pamoja naye kila alikokwenda alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia. Akawapiga Wafilisti mpaka Gaza na mipaka yake, tangu mnara wa mlinzi hata mji wenye boma. Hata katika mwaka wa 4 wa Hezekia, ndio mwisho ule wa 8. Safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia huyu kijana ni kijana mwenye miaka 24 tu. Miaka mingapi?
24 25 Biblia imesema anaanza kutawala. Leo watu wamesema mfalme au kiongozi inatakiwa awe mtu mzima ambaye ameshakupitia mengi, amekumbana na mengi. Kama hana Yesu, hata kama mtu mwenye mvi ataongoza vibaya tu. Si Biblia anasema ni heri mfalme mzee mwenye Mungu kuliko mfalme mzee mpumbavu. Hata kama ana mvi, kama hayuko na Mungu atatawala vibaya. Huyu kijana ni mdogo, miaka 25 ametajwa. Biblia anamtaja na miaka 25 anaanza kutawala. Anasema alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, na alitawala kwa miaka 29 katika Yerusalemu, na jina la mamake limetajwa hapo. Lakini angalia, akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu. Manake utawala wake ulikuwa na ladha, ulikuwa mzuri. Akavunja maashera, akabomoa mahali pa juu ambapo watu walikuwa wanaenda wanatambika hapo, wanafukiza uvumba kwa mashetani, kwa Mungu bahari. Yeye akapabomoa, kijana mdogo. Kama haitoshi, akamfuata lisanamu la picha ya nyoka wa shaba ambaye Musa alimtengeneza huyo nyoka wa shaba kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe. Lakini huyu kijana akalifuata, akalivunja vipande vipande, kwa sababu watu walikuwa wanalifukiza uvumba, wanaomba hapo, wanatoa sadaka hapo, wakiamini bado Mungu anatutaka tulitumikie hilo sanamu. Sasa ingekuwa kama leo, na naamini hata wakati huo watu walisema huyu kijana anakosea. Ina maana yeye ana Mungu kuliko Musa. Musa ndo alitengeneza huyo nyoka. Musa ndo alituamuru tumwabudu, tumwangalie huyo nyoka wa shaba. Huyo nyoka wa shaba ilikuwa kwa kipindi chake. Wakati wakiwa kule wanauma na nyoka za moto, wakaambiwa mtatazama nyoka. Baada ya kipindi kile kupita, nyoka wa shaba alikuwa hana kazi tena. Kilichokuwa kinaendelea pale ni ibada ya shetani. Walipita wafalme wengi toka Musa, walimwacha pale pale, waliona ni sawa tu. Lakini angalia huyu kijana ameambatana na Mungu, Mungu anamuongoza. Kamata hata yule nyoka wa shaba, ponda ponda vipande vipande, chomelea moto huko. Jamani, Mungu akimweka mfalme, utawala wake anakuwa ni Mungu anatawala juu ya hilo taifa. Hapa nimesema Mungu humweka mfalme ambaye ataambatana na yeye. Huyu kijana mdogo, lakini utawala wake ukisoma ulinyoka, ulienda vizuri. Akapaondoa mahali pa juu, akawavunja, akavunja masanamu, akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Alafu Biblia inasema Bwana akawa pamoja naye kila alikoenda. Manake kila kijana alikofanya, alichokifanya, alifanya pamoja na Mungu. Sema Bwana Yesu, tupe wafalme ndani ya taifa letu watakaoambatana na moyo wako, watakaoambatana na huyu Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Ni kweli mfalme kama huyu ambaye anafanya kama Mungu anavyotaka, inakuwa ni furaha kwa watu wa Mungu. Biblia inasema mwenye haki atawalipo, anapotawala mwenye haki watu wanastawi, lakini mtu mwovu anapotawala watu wana maumivu ya ndani, wanaugua. Kwa hiyo tukipata kiongozi ambaye Mungu amemweka akaambatana na yeye, watu wanastawi sana. Tukipata kiongozi ambaye shetani ndo aliyemweka, watu wanaugua. Unaugulia ndani kama Sauli. Walimkataa Samueli ambaye alikuwa anaambatana na Mungu, wakataka kiongozi, Mungu akawapa huyo Sauli, akafanya sawa sawa na alivyotaka yeye mwenyewe Sauli, aliwapa walichokitaka. Na wakati Samueli anawaombea rehema wana wa Israeli, Mungu anamwambia si wewe ulikuwa unaongoza, mimi ndo nilikuwa naongoza kwa kupitia wewe.
Kwa sababu yote uliokuwa unafanya ilikuwa ni maelekezo yangu. Tunakumbuka, tunasikia kwenye ziara za viongozi wetu wa nchi, labda mawaziri au wakuu wa mkoa, wakiwa mbele ya rais wanasema haya ni maelekezo yako, kwa maelekezo yako, si ndio? Manake Mungu akiwa na huyo mfalme, Mungu ndo anapeleka maelekezo kwa yule mfalme. Kwa hiyo mfalme atatawala sawa sawa na maelekezo ya Mungu. Atafanya sawa sawa na Mungu anavyomwelekeza. Ndio huyu kijana akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akakatakata hiyo Ashera, akavunja vipande vipande ile nyoka ya shaba. Hapo naamini walikuwa watu walimlaumu hapo hapo, walimwona huyu hafai. Lakini ukienda mstari unaofuata anasema alimtumainia. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine ni machukizo yanafanyika. Wako wa Kristo leo anaheshimu picha ya nabii, kaiweka kwenye gari lake picha ya nabii. Akianza safari anaigusa ndo aendeshe, akifika salama anaigusa ndo ashuke. Ni ushetani unaendelea duniani. Yesu, mnaona magari ya wengi, unakuta picha ya mtu imekaa pale. Wengine unakuta wanatundika mbele ya gari mayuda fulani. Naamini ni hapa ndo penyewe, hapa ndo penyewe. Wewe unaamini unaokolewa na mayuda? Mungu anasema kabla ya mambo yake nataka dua, si ndio? Kabla hujafanya chochote anataka wewe omba, Baba, ninaanza safari, naenda labda mkoa fulani, naomba uwe pamoja nami katika hii safari. Sio kugusa picha ya mtu. Na wengine wanaenda mbali, anagusa, anaigusa. Ndo hawa. Musa alishakufa, vizazi vingi vimepita, bado anaenda kutambika kwenye nyoka wa shaba, wanafukiza uvumba pale. Huyu mtoto, huyu kijana akasema, nikikamata mamlaka katika nchi nitavunja vunja uchawi. Bwana asifiwe sana. Miaka 25, angalia mambo anayofanya. Hapo juu hapo baba yake aliharibu vibaya Suleiman. Bwana asifiwe sana. Aliharibu kweli kweli, lakini kenyewe kanatembea kwenye nyayo za babu yake Daudi. Kanapita kwenye hatua za Mungu. Anasema alimtumainia Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia, maana alishikamana na Bwana, hakuacha kufata, bali alizishika amri za Bwana alizomwamuru Musa. Amri za Mungu alizomwamuru Musa mtumishi wake. Haleluya kanisa. Mungu husema na watu wake kupitia watumishi wake. Wewe unaona nimetangaza Jumapili ile tutakuwa na siku 7 za kuombea taifa. Wako watu hawajafunga, si kwamba ananyonyesha au ni mjamzito au anaumwa, ana dozi, Kasema tu huyu Samueli kazoea kutukondesha, mimi sifungi. Hapa huyu anatii maelekezo ambayo Musa aliyapokea kwa Mungu. Anasema kuacha kushika amri ya Bwana aliyemwamuru Musa mtumishi wake. Kwa hiyo mimi ninaposema kinachotoka madhabahuni, ukikipuuza umempuuza Mungu. Ukikitii na kukifanya umemtii Mungu aliyesema. Bwana asifiwe sana. Ukisema mimi sifungi na kwenye maombi hawanioni, unikatae mimi. Wala ila Mungu aliyetaka liombee taifa, hasira yake inawaka juu yako. Bwana asifiwe sana. Lazima tutii kile ambacho kinatoka madhabahuni. Tumeambiwa nini? Tumeelekezwa nini? Tumeonywa juu ya nini? Tumekemewa juu ya nini? Tumekatazwa kitu gani madhabahuni? Uone ni Mungu kwa kinywa cha mtumishi wake amesema na mimi. Ukiona ni mtumishi kwa akili zake na mawazo yake amesema na mimi, utaweza kulitii neno la Mungu hata siku moja. Ndio haya yalimkuta Sauli. Samuel anampa maelekezo, nenda vitani, Kapigane vita, Mungu atakuwa pamoja na wewe, kaangamize kila kitu. Yeye anawasikiliza wazee wa Israeli alienda nao vitani. Ambe Bwana, nyala leo, nyala mfalme, nyala leo, leo kitu nyala. Kabeba mang'ombe yaliyonenepa, beba madhahabu ya nchi, beba fedha za nchi, kamata na mfalme Agagi, kurudi naye Yerusalemu. Samuel anamuuliza, wewe nini hiki nasikia milio ya ng'ombe na makelele ya? Anasema hizi ni nyala, tunataka kumtolea sadaka. Nilikuambiaje Sauli? Sauli, nilikuambiaje? Sauli anafikiri ni Samueli ameongea. Bwana asifiwe sana. Hata Samueli alipomuonya na kumwambia akawa hataki kuomba msamaha. Mwishoni sana pale anasema Mungu anisamehe. Samuel anamwambia hautaondoka na mimi, sitanguzani na we mwasi. Leo naondoka peke yangu. Anageuka, anashika joho la Samuel likalaluka pwa, akamwambia ndivyo Mungu alivyoulalua ufalme wako leo. Lakini alidharau maelekezo. Bwana asifiwe sana. Nenda kauwe vyote, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Yeye anaenda anarudi na nyama. Samueli anatoka pale anaenda kumwombea toba na rehema kwa Mungu. Mungu msamehe huyu mfalme. Mungu anamwambia utamlilia huyu mpaka lini? Achana naye, nimejichagulia mtu mwingine. Nenda katika shina la Yese, kutana na Daudi kule, mpake mafuta. Nimejichagulia mwingine. Anakataliwa kwa sababu ya kiburi. Aliona ni Samuel ameniagiza. Bwana asifiwe sana. Ndio watu wengi maagizo yanapotoka madhabahuni, wao wanasema ni mtumishi. Kumbe ni Mungu anakutaka wewe fanya hicho. Siku 7 kanisa la Shilo mkae hapo, mnililie mimi juu ya taifa lenu. Maana mbele Mungu ndo anajua, sisi hatujui. Wewe na mimi tunajua leo, si ndio? Hatujui hata kesho. Hatujui hata baada ya masaa machache mbele yetu hatujui. Mungu anajua mwanzo, anajua mwisho. Kwa hiyo anapotaka, pengine watu wengi wameomba, anataka asikie kutoka kwako. Anataka aone na Shilo mnaleta maombi yenu. Ona wakati anashuka Sodoma, wale malaika wanasema nasi tumeshuka, maana kilio cha watu wengi kimemfikiria Mungu. Kumbe tunapomlilia Mungu kilio chetu kinaenda. Malaika wale wanasema nasi tumeshuka tukashuhudie kwamba haya yaliyotufikia ndivyo yalivyo. Kwa hiyo kumbe tukimlilia Mungu juu ya taifa, Mungu anashuka, anakuja kushuhudia yale niliyoyasikia kwenye yale maombi ya siku 7. Hivi ndivyo yalivyo pale Tanzania. Acha tuende malaika tukashuhudie, tukachunguze, tukaone. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapoliombea taifa, Mungu humweka mfalme ambaye atashikamana na yeye. Maandiko nimeandika matatu hapa, lakini muda wangu sio rafiki. Simama kwa miguu yako. Labda kwa akiba utaweza kusoma wewe mwenyewe nyumbani. Wafalme wa Pili 19, Wafalme wa Pili 19 mstari wa 10 mpaka wa 19. Wafalme wa Pili 19 10 mpaka 19. Wengine unaona upuuzi tu, mimi sisomage hata hiyo Biblia. Puuza hivyo hivyo. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 16 mpaka wa 29. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 16 mpaka wa 29. Wafalme wa Pili 19 mstari wa 10 mpaka wa 19. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 16 mpaka wa 29. Unapoliombea taifa, Mungu humweka mfalme ambaye atashikamana na yeye. Nafikiri mengi tumeyasikia katikati ya wiki. Leo nimehubiri kama si mimi, sauti si ya kwangu, sauti inashindana. Kwa hiyo nashukuru Mungu amenisaidia, umenielewa, wa kunielewa amenielewa. Tunaposimama kwenda kuliombea taifa, nategemea kuona ukiomba kwa mzigo. Kama ulizoea kuliombea kwa masiala masiala, leo naamini macho ya wengi yatamtazama Mungu wa Israeli ili aiponye nchi yetu. Simama.